Mimi naitwa Masache Njelu Kasaka, ndiye mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye nimedhaminiwa katika jimbo la Lupa, wilaya ya Chunya katika uchaguzi wa 2020. Kama tunavyofahamu wilaya ya Chunya ina tarafa mbili, tarafa ya Kiwanja na tarafa ya Kipembawe, na ina kata 20. Na katika hizi tarafa mbili zimegawanyika. Tarafa ya Kiwanja yenyewe uchumi wake mkubwa sana upo kwenye uchimbaji wa dhahabu, na tarafa ya Kipembawe uchumi wake mkubwa upo kwenye kilimo, hasa kilimo cha tumbaku. Wilaya yetu ya Chunya, jimbo letu la Lupa lina changamoto na matatizo mengi, kuanzia matatizo ya barabara, hasa barabara kuu ambayo iko chini ya TANROADS inayounganisha mikoa ya Mbeya, Tabora na Singida, haipitiki muda wote wa mwaka. Pia kuna barabara ambazo ziko chini ya TARURA, kwa maana ambazo zinaunganisha vijiji na vitongoji, pia ni mbaya, zinahitajika uangalizi wa pekee yake. Chunya pia tuna changamoto ya maji, kuanzia Chunya mjini tuna tatizo la maji, mji mdogo wa Makongorosi, Lupa na vijiji vingine ambavyo viko ndani ya Chunya kuna tatizo kubwa sana la maji. Tuna tatizo la wakulima, hasa wakulima wa tumbaku, tunahitaji kuangalia kwa jicho la pekee yake. Tuna tatizo kwenye madogo madogo ambayo kwa wachimbaji wa dhahabu, na mimi pia kama mchimbaji matatizo na mimi pia nakutana nayo. Lakini pia kuna changamoto za wafugaji. Tunaona pia namna gani ambazo tunaweza tukakaa tukazishughulikia kwa pamoja. Sasa haya yote hizi ni changamoto ambazo zinahitaji kupata majibu, na majibu yake ni kuhakikisha kwamba barabara ambayo inaunganisha hii mikoa mitatu inaweza kupitika kipindi chote cha mwaka. Na katika ilani, bahati nzuri ilani ya mwaka huu inaonyesha kwamba barabara hii imetengewa budget na itatengenezwa kwa kilomita 420 na kitu. Kwa tuna imani ndani ya miaka 5 barabara ya lami kuunganisha mikoa mitatu itafanikiwa. Pia kwenye ilani na sisi tutapigania bwawa letu la Matwiga liweze kukamilika ili hizi kata tatu za Matwiga, Mafyeko, Mtanila na Lupa ziweze kupata maji ya uhakika na vijiji ambavyo vinatuzunguka. Lakini pia lazima tupiganie ndani ya mamlaka mji mdogo na wilaya ya Chunya yenyewe tuweze kupata maji safi na salama ya uhakika. Sasa hivi tunapata maji lakini sio ya uhakika sana. Changamoto za dhahabu tutapambana na serikali, tutakaa nao pamoja tuone namna ambavyo tutaweza kuishughulikia, pamoja na matatizo ya wakulima, wafugaji, na huku pia sisi tunalina asali na namna pia walinaji asali naweze kunani. Kubwa ambalo naliomba, tunaomba ushirikiano kwa wananchi wa Chunya, hasa jimbo la Lupa, wanachama pamoja na wapenzi wanaotakia mema, tuweze kushirikiana ili haya yote ambayo tumeyaona kama tatizo na changamoto, mimi kama mwakilishi wao waweze kunituma niweze kuwatumikia na niweze kuzifikisha hizi changamoto serikalini, niongee na serikali ili kwa pamoja tuweze kuzitatua hizi changamoto ambazo zinakabili wilaya yetu ya Chunya na jimbo letu la Lupa.